Naomba niite wale mabaharia tunaojiita baharia, weka baharia. Sasa baharia tuko naye, ndio tunaweka naye ndani ya studio leo. Mabaharia wa nchi kavu, baharia mwenyewe yupo, mzee ana dive chini. Ni una dive kwenye urefu gani?
Pima hata 10 naweza kwenda.
Ukisikia pima 10 sio debe la mchanga, labda upime madebe 10 ya mchanga. Pima 10 ni kama mita ngapi?
Pima 10 ni kama mita 5 zinaweza kufika.
Hapo unakuwa mfika kwenye kina cha kawaida, sio kina kirefu kile.
Kawaida hapana, sio kawaida, sio kirefu sana hapo.
Karibu sana. Se bahari ina vingi sana. Bahari ina vingi sana.
Kwa sababu sisi tunahesabu kamba zetu ambazo tunatumia kufanyia kazi. Tunahesabu hizi. Sasa sijajua hizi ni nini.
Ndio mita, sasa nadhani kama ndefu, mikono ukiifanya hivi ni ndio.
Hii tunachukua kama hii pima, hii pima, hii ni pima hii.
Hiyo sasa hiyo ni zaidi ya mita hiyo. Hiyo ni pima, mita ni bega moja na mkono huu kunyooka.
Sasa hizi hapa ziwe 10 hizi.
Mkono ikinyooka kwa mtu asiyeona, mikono ikinyooka ziwe 10.
Ziwe 10.
Kama futi ngapi? Kama futi 7 hivi
Kama futi 7.
Ndio.
kwenda chini.
Sawa. Sasa kuna vitu nataka kuvijua. Kuna vitu ambavyo sisi wengine kutukojua tuvijui kuhusiana na bahari. Na hapa niite wauza samaki, dada zangu, familia.
Ndio.
Mimi natoka kwenye nyumba ambayo samaki nishamtafuna sana akiwa mdogo. Mamangu alikuwa anauza samaki.
Ndio.
Niite wale ambao wanazungumza shusha bei, pandisha mnada na bei leo mbaya. Na sasa hivi nasikia tenga la dagaa ni 170,000.
Na
Ukienda zako feri.
feri
Lakini ukienda zako pia Kunduchi ni hivyo hivyo. Kwa sababu ya hali ya hewa.
170,000. Ndio.
Sasa tunakula samaki, naomba tusikizane vizuri. Naomba msogee hapa. Bahari ina vitu vingi sana. Wanasema pia chini ya bahari kuna miji. Hiyo ni uvumi, ni kweli?
Chini ya bahari kuna miji, ni miji ya kijini. Unajua kule wametengua hii kauli ya
Sogelea maiki ili tukusikie. Leo tunakutaka zaidi hapa.
wametengua hii kauli ya kwamba wameita baharini. Lakini kule sio baharini, kule ni majini. Yaani nikisema majini namaanisha ni ujinini. Mtu utamsikia, naenda kule majini kule. Yaani naenda majini kuogelea. Naenda kule kwenye yale maji kuogelea kule, au naenda ni mji wa majini.
Ule ni mji wa majini. Unazidi kunitisha.
Yaani mule kaka Fido nadhani vipi? Yaani mule labda wenyewe waamue kuonyesha kwamba hapa sasa majini yanaonekana, lakini kwa mpaka jini mpaka amue mwenyewe.
Majini wanaonekana baharini. Jini ya kupende.
Amue mwenyewe kwamba mimi nataka huyu mtu anokuja anione. Kama hataki huwezi kumuona. Utampita yeye kakaa kama hapo tu, utampita, utafanya shughuli zako nini. Kwa hiyo wanatuona mule lakini hawana shughuli na sisi.
Ulienda chini ya maji, kuna binti alikuona akakwambia usifike hapa, akiwa anamsuka bibi yake kwenye simulizi. Ilikuwa siku aina gani kwako?
Ndio. Hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana, na huwezi kuamini sikuwa na furaha kwa muda wa siku 3, kwa sababu ile tukio sijawahi kukutana nalo, sijawahi kuliona katika macho yangu hivi live. Mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna vitu unapokutana navyo lazima ushtuke mshtuko mkubwa, kwa sababu mwanadamu ni wa kawaida sana. Uwezo kukutana na watu ambao wamekaa kwenye chini ya bahari, wamekaa wanasukana, alafu mmoja anakuambia kwamba usije hapa.
Usifike hapa.
Umeona huyu alikuwa hapa chini?
Ishara nakupa.
Umeona huyu ananifanyia kama hivi, yani ile rudi, sababu mimi niko juu, yani juu mbali kabisa.
Tulia huko huko.
Sasa mimi naonea kwa chini.
Ukiwa una miwani ya kuzuia macho yasisumbuke.
Ndio nipo juu mbali, sasa mimi naonea kwa chini hivi.
Hapo uliweza kuona. Kwa chini.
Sasa yeye ndo ananifanyia hivi. Si unajua zile.
Anakutolea ishara ya kuamba atakumaliza.
Akikuona huyu anakumaliza. Kwa hiyo rudi. Basi mimi nilipoona vile nikarudi mdogo mdogo nyuma nyuma, nikarudi rudi, nikarudi rudi mpaka nikaondoka zangu. Ile siku huwezi kuamini kaka, sijalala. Sijalala na nikajua nitaota kweli, lakini sikuota, lakini kila ninavyoiwaza tu ile section pale nilipokutana nayo.
Wewe si umeamua kumuota babu ili na mimi na sisi utumalize, wengine sisi watatu na babu zetu hatumikaki tukazembe zembe.
Hey. Hapana, usiogope kaka.
Anyway, hiyo ni siku ngumu kweli kweli. Ndio maana nasema katika kazi na uiheshimu ya kwanza ndio.
Ngumu.
Na rafiki yangu yuko mnada wa samaki wa Kawe anaitwa Saidi.
Ndio.
Najua wanasikiliza sasa hivi tunazungumza sasa hivi, wavuvi wanasikiliza, mabaharia wenyewe ji wanasikiliza.
Ndio.
Sisi mabaharia tunajitana mabaharia wa nchi kavu, nadhani tusikilize tu kwa umakini. Hiyo ndo bahari. Ni kitu gani cha ajabu sana unaweza kukutana nacho katika mazingira ya kawaida tu baharini?
Yaani kitu cha ajabu unaweza kukutana nacho katika mazingira ya kawaida tu hivi. Unaweza kukutana na, tuseme unaweza kumuona samaki labda chewa. Chewa ni samaki wa maweni. Chewa hatembei kwenye yani hatembei juu. Yaani hatembei kama unavyosikia kole kole, nguru, jodali, au ni samaki ambao ni wa kutembea tu muda wote. Ila chewa yeye anatulia sehemu Sehemu moja, ukimfuata anakimbia ndani ya jiwe. Kwa hiyo sometimes unaweza, yani vitu vya kawaida tunaona tu. Unaweza kuona chewa yule pale ipo nje, ukimfuata na bunduki, kwa sababu sisi tuna bunduki maalum za kupigia samaki. Ukimfuata anaingia ndani ya pango. Kwa hiyo inabidi sasa wewe uende ukamchungulie ili umpige kule kule ndani alipoingia kule, ili umpige. Sasa katika hali za kawaida baharini jinsi ilivyo, unaweza kuchungulia afu ghafla ni kukutana kama mtu yani labda si unajua ndani ya jiwe lile yani unachungulia tu unakutana na mtu labda. Mimi nishanitokea nimekutana na mwanamke ambaye anajichana nywele, ila nilichungulia ubavu wa miguu. Yaani nimemwona samaki, nikasema yule samaki nataka nimfuate, akakimbia ndani ya pango kubwa tu. Nikasema ngoja nikachungulie pale nitampata yule. Ile kwenda kuchungulia nikamkuta mwanamke ambaye amelala kifudifudi, miguu amenyoosha hivi, ameisimamisha miguu, afu anachana nywele. Ila mimi sikuchungulia, hatukukutana uso kwa uso hivi, yani ile anachungulia uso huu hapa. Mimi nilichungulia ubavu wa miguu. Nishanikuta pia. Kwa hiyo ili uwe strong, yani ili mpaka ukomae, yani katika mazingira yale lazima ukutane na vitu kama hivyo, ndio moyo unajijenga kuwa mgumu.
Nadhani najua ni Mungu tu. Ni Mungu tu, lakini nahisi kama we ni mtu wa Tanga Muheza.
Ndio.
Kuna utanga wote unahusika kwenye hii kunusurika kwenye siku 7 ndani ya maji, unaelewa?
Hapana, hapana.
Kuna utanga wote umekuwa applied hapo.
Hapana. Mimi kilichonisaidia kunusulika, kilichonisaidia mimi kunusulika ndani ya maji, mimi nilikuwa sijaanza harakati za vijana.
Maana mtu wa Tanga bwana. Hiyo unaizungumza sana. Kuna rafiki yangu yuko pale Uzuri Kilimani, ananiambia jamaa anaposema vile namuelewa mimi.
Ndio.
Kwa sababu yeye kajitunza, kwa hiyo aliweza kunusurika.
Ndio. Ndio. Kwa sababu mwili wa binadamu kuna madini unapoyatoa basi uweze kuvumilia baridi.
Madini joto. Nakuelewa. Unakuja nakuelewa.
Uwezi kuvumilia baridi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Uwezi kuvumilia baridi. Yaani ukiona toa kwa muda, yani uwezi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Na ndio maana tunashauriwa karanga muhimu sana.
Tuyatunze sana. Ili tupate uroto. Magoti yasikaze sana. Uweze kupiga makasia na miguu.
Ndio. Na mwili ujenge joto.
Ili miguu isikaze. Kuna muda jointi zinakaza.
Ndio. Zinakaza jenti zikiwa zinalia hatari.
Ina maana karanga umezimaliza.
Hatari.
Nakuelewa vizuri sana.
Hatari sana.
Nakuelewa vizuri sana. Kipindi gani wavuvi wanasema hapana, kwa hali hii tutulie, tusiende baharini?
Kipindi cha mwezi wa 4. Yaani hapo mvua mwezi wa 4, huo mwezi wa 4 unaosikia au mwezi wa 5. Mwezi wa 4 kuna mwezi wa 5. Mvua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani kama unataka kuganda nenda baharini. Ukifika baharini utaganda. Yaani kama sanamu. Yaani mwezi akikwambia hebu nipe hicho kitu fulani hapo. Yaani unamuona kwa kuagiza mzigo mkubwa sana kwa sababu ulivyokaa ndo vile vile. Yaani kama unavyoona sanamu ulivyokaa ndo vile vile tu yani. Mgongo wote mgongo wote wa uma.
Ukirudi nchi kavu na samaki, mchuuzi anaona kama samaki gani?
Anakwambia samaki gani haya? Mbona samaki wadogo? Anakwambia kama hivyo. Kwa hiyo noma.
Kwanza leo nitaenda na heshima na adabu nikienda Kawe pale.
Hatari.
Bahari imechafuka wanasemaga.
Bahari imechafuka, bahari ikichafuka inachafuka tena inakuwa ikasirika, inavimba kabisa ile.
Inachafuka kweli.
Kuna siku naweza mkenda mkakuta shwari kabisa, yani shwari kabisa, safi, kumetulia. Lakini kuna siku kukifunga mawingu, bahari haitaki mawingu mawingu, yani bahari inataka mbingu ambayo inaona blue. Kuna mbingu ya blue afu kuna mawingu meupe meupe yamekaa ovyo juu mule.
Ndio.
Sasa bahari yeye inataka mbingu ambayo ya blue tu. Pale inatulia bahari. Lakini kukianza kufunga funga mawingu basi lazima itachafuka.
Inakereka. Ni majini, so bahari.
Itachafuka tu. Yaani sijajua yenyewe ni nini. Sijajua yenyewe ni nini, lakini ndo lazima ichafuke.
We bwana umekunywa mafuta kwenye simulizi huko na ndio huenda amekufanya usurvive.
Ndio. Ni kweli. Yaani kwa sababu mimi sikuwa na kunywa kwamba
Kuna mtu kaniambia mafuta kumbe anaweza kukutobolesha. Nikamwambia usije ukafanya hivyo utakuja kuendesha.
kwenye shida, kwenye shida, kwenye shida. Ila ukifanya kama hivi sasa hivi tupo hapa kama hivi utahalisha sana. Kwa sababu ila mimi nilizofika ndio maana yale mafuta yalinisaidia.
Nakusaidia.
Lakini kama tu sasa hivi tulivyo hapa sasa hivi, useme unywe mafuta yatakuzuru.
Siku ya ngapi ulikata moto kabisa na ukawa hujitambui?
Siku ya 5, siku ya 7, siku ya mwisho yani ya 6 kwenda ya 7. Saa ngapi ilikuwa ile? Na kama sikosei ilikuwa ni saa Saa 12 sijui.
Ulikata moto. Mimi hata ukiniambia sawa umesahau sikubishi.
Saa 11 ndio, yani sijui saa 12 ilikuwa, sijui jioni, sijui ilikuwa asubuhi, sijajua.
Moto.
Lakini kitu kama kiza kiza fulani hivi. Sasa sijajua ilikuwa ni kiza macho yangu ama ilikuwa ni vipi. Pale ndo ilikuwa na kata moto sasa, yani nilikuwa ndo sielewi. Yani mpaka huko nilisikia kama maji yamenimwagikia ile wa kitu gani kwa mbali sana. Nasikia watu wanazungumza zungumza, watu waongea ongea pale. Huyu bwana tumchukue.
Ndio huyo hapa, mleteni huku wewe.
Yani mimi hata kufumbua macho siwezi yani. Siwezi kufumbua macho. Hichi kichwa kina, yani unajihisi kama tuseme yani kina moto mkali. Alafu huku nyuma ya uchogo huku kuzito.
Oblongata imeshuka nayo imesema leo tunaondoka wote.
Yani oblangata kuzito. Yani huwezi kukaa hivi, lazima ulale.
Pole sana. Unajua naweza tukachukulia kama funny story, lakini pole sana. Light kama Mungu angelipenda tusinge, lakini Mungu amependa ndio maana uko ndani ya studio.
Tayari. Ndio.
Mazoezi. Bwana Shabani anasisitiza sana kwenye mazoezi. Mazoezi ndio atakufanya uweze kukaa chini na pumzi. Ulikuwa uendi na gesi chini, unaenda hivi hivi.
Hivi hivi.
Pumzi hizo. Kuna muda ulikuwa unarudi juu kupumua ama ukienda ndio umeenda?
Hapana, ni lazima uende chini. Ukishakwenda chini unakisia kwamba mimi nimekwenda chini hapa, huyu ni pweza ama ni samaki au ni kamba. Yule nikifika pale nitamvua kwa muda fulani, kwa sekunde 15.
Nikimkosa nikale upepo juu.
Nikimkosa tu kwa sekunde 15 hizo, nikisema nimemkosa, lazima nirudi juu nikachukua kichupa upya.
Kumbe ndo maisha yako hivyo. Usipokila kikichupa kikikata njiani, unakuja mwili.
Unakuja mwili tu. Kwanza una vibrate katikati pale, si ndio kichupa kimekwisha?
Nilisema mapema hii ni kazi ya kiume.
Lazima upige vibrate utetemeke yani.
Lazima kiwe kimoja hivi.
Sijawahi kusikia kuna mvuvi wa kike. Yupo? Utakuja kuniambia.
Sawa.
Yupo?
Hapana.
Hapa tunaendelea kwenye Niazime Sikio na tunafanya hivi sasa. Tunasikiliza kile kipande ambacho kilibaki. Alafu tunapokea simu ili ujue alienda hospitali ilikuwaje na nini. Tukisema simulie moja kwa moja hapa inaweza kuna vitu akaviruka. Twende hapa.
Kwa maana hiyo wale wadudu walikuwa wamenilanila, hakuna ambaye aliniingia ndani ya mwili, kwa sababu nilikuwa nikishamwona ananianza kuning'ata hapa, namtoa namtupa. Nikishamwona mimi si kidogo nilikuwa nina nguvu, ila wenzangu ndo waliathirika sana, wale marehemu, hao marehemu walifariki wenzangu wafu. Waliathirika sana wadudu kwa sababu walikuwa nguvu ya kutoa kupeleka mkono hivi kumtoa mdudu pia mtu alikuwa hana. Kwa maana hiyo waliathirika sana. Kwa hiyo wale wenzangu wao ndo kidogo waliwaumiza sana, wale wadudu waliwaumiza wale wenzangu, lakini mimi kidogo nilikuwa nina nguvu ya kusema kwamba akitua nimtoe, akitufanya hivi nimtoe. Unaona bwana? Kwa hiyo najikuta nipo hospitali pale, nimelazwa pale, nimewekwa madripu, naulizwa pale, nauliza bwana niko wapi? Naambiwa hapo bwana uko Mihono hospitali. Uko Mihono hospital. Mihono hospital ndio hospitali gani? Wapi hapa? Hapa ni wapi? Nauliza. Nikaambiwa hapa bwana ni Kenya. Kenya. Kenya sehemu gani? Kenya kuna sehemu moja inaitwa wanaita kama sijui Kisangasa, sijui Kisangasa. Yaani Kenya ni kubwa, ina vijiji vingi, ina sehemu nyingi. Kwa hiyo nilifika sehemu moja inaitwa Kisangasa. Kisangasa iko, yani Kisangasa ni karibu sana, haipo mbali sana na bahari. Ni mji ambao unaitwa, ni kata naweza kusema inaitwa Kisangasa. Kwa maana hiyo nimefika pale nikaambiwa bwana wewe upo Kenya na hii sehemu ni Kisangasa na hii ni Mihono Hospital. Bwana wewe haya tuambie imekueje? Imekueje ndugu yetu, maana wewe umeletwa hapa uko hoi hoi na wavuvi. Wavuvi gani walioleta hapa? Nataka niwaone hao wavuvi wanaleta hapa. Kweli pale kidogo nina nguvu kwa sababu drip nishapewa drip lile la maji, naona chupa za asali, nilikuwa nanyeshwa asali, kumbe vile kipindi nimelala nilikuwa nanyeshwa asali, nimepakwa pakwa dawa, nimefungwa fungwa nilipoumia. Yani niko vizuri kifupi, yani nishapata huduma ya kwanza kidogo, najihisi sasa ni mtu, hata nuru ya macho inaonekana kwa sababu macho alikuwa shapoteza nuru tayari. Kweli bwana. Basi wakaja wale jamaa, bwana wewe tumekukuta karibia na kisiwa cha Tumbe. Tumekukuta karibia na kisiwa cha Tumbe. Kumbe mimi maji yalipokuwa yananipeleka yalikuwa yananipeleka kuna kisiwa fulani kule kule Kenya wanakiita Tumbe wenyewe. Tumekukuta karibu na kisiwa cha Tumbe, ndo unapelekwa pelekwa na maji, umelala. Tuambie imekuweje bwana. Mimi nikaambia, ndugu zangu ni story ndefu, siwezi kuhadisia. Labda ningepata msaada alafu Siku yoyote tunaweza tukawasiliana, nikapata namba zenu, nikawasiliana na nyinyi, nikawaambia jinsi ilivyotokea mpaka mimi mkanikuta pale. Lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuhadisia ndugu zangu, hapa mimi nimechoka. Yaani najihisi kama nina madhaifu fulani. Yaani nikitembea pia, ndugu msikilizaji, nikitembea yani miguu yangu haina nguvu mpaka kama nimepewa magongo kwanza nitembee. Huwezi kusimama, yani mtu una nguvu zako lakini huwezi kusimama. Kweli bwana, nikapata msaada pale, wakaja sijui mabalozi nini wale, kama unavyojua protocol zinavyotakiwa. Wakaja mabalozi pale wakaniuliza ulio, wakanihoji hoji, bwana imekuweje? Nikamwambia bwana sisi, nikawahadisia kiufupi zaidi kwamba bwana imetokea hivi na hivi hivi na hivi, wenzangu wamepotea, sijawajua walipo, mimi ndio niko hapa, najiona niko hapa mimi. Kwa hiyo Mtanzania, wapi nyumbani? Kama mimi nyumbani kwetu Tanga. Sawa. Passport yako ni iko wapi sijui nini, wakaniuliza kitambulisho cha uraia kiko wapi? Nikamwambia mimi kimepotea na ndoo za maji zile, yani kule baharini kule tulikuwa tuna ndoo zetu ambazo tunatia vifaa vyetu. Kwa hiyo kipindi inatokea ajali hiyo vimepotea vile vitu vyote, yani hapa nipo mimi tu unavyoniona. Basi sawa. Kweli nikapewa huduma pale kama wiki moja na nusu hivi. Nashukuru nilipata huduma nzuri hospitali pale. Sikulipa chochote. Yani nilijihisi tu nimepata huduma, nikatolewa pale, siku ambayo nitoe hela yoyote ile. Nikapata huduma pale, nikatoka, nikapelekwa ubalozini mwao kwa mwenyekiti sijui nini. Kama unavyojua protocol inavyotakiwa pale. Nikapewa kila sehemu, nikapelekwa bwana, nikaambiwa hivi na hivi, nikaandikishwa karatasi fulani hivi. Kweli nikasafirishwa. Safirishwa pale nikapitia sehemu moja inaitwa Horohoro, boda hiyo ya kupitia ya kutoka Kenya kuja Tanzania, Horohoro. Nikapitia boda ile pale, nikafika mpaka, yani nafika nyumbani nakuta watu pale ndo, yani nafika nyumbani nimeletwa mpaka pale, kuna mtu ameleta mpaka pale. Yani kuna mtu alinileta mpaka pale, sikumjua ni nani na wala hatukuwa na mazoea mengi. Kwanza kwenye gari mule nilikuwa kwamba sina maongezi na mtu, nilikuwa nimetulia sana. Ni gari ambayo ni si ya abiria wala ni gari ambayo private, yani kwamba amenichukua akanitia kwenye pakia kwenye gari yao wenyewe au balozi ile, nikapitishwa pale bwana, wanajeshi wakahoji ni vipi, mbona mapita? Bwana sisi ubalozi tunaenda zetu kumpeleka raia wetu huyu alipata matatizo. Kweli na mimi kweli ukinitizama huwezi kuuliza kuhoji sana kwa jinsi nilivyo, huwezi kuhoji. Nywele zimenyonyoka. Kunyonyoka yani nywele kwamba zimenyonyoka, nadhani unaelewa ndugu msikilizaji nikisema nywele zimenyonyoka. Basi kweli nikafika mpaka nyumbani, nafika nyumbani nakuta watu pale wameweka turubai. Si unajua ndugu msikilizaji, wameweka turubai pale, watu pale tatu ishaisha ile, watu wamezika hewa. Kwa sababu kufika pale naona nyumbani kumewekwa turubai, kumewekwa watu wapo hapo pale, wengine ndio wanaondoka ondoka. Kufika pale mimi nilikuwa nimenunuliwa begi na nikanunuliwa nguo kama nne hivi nikavaa. Kufika pale watu kila mmoja ananishangaa. Kila mmoja, wengine wakawa kama ananishangaa hivi. Huyu mtu ni vipi? Tumeambiwa amekufa huyu, kidogo akawa ananikimbia kimbia. Sijakaa mzimu huu, sijui hivi na hivi. Nikamwambia jamani msinikimbie na wala msiniogope. Na kweli mtu akinitizama ananiogopa. Ngozi zinanitoka. Ndugu msikilizaji, nilivyokaa kwa muda siku kama wiki na nusu ile, nilipopata matibabu nikapata dawa zile, huwezi kuamini nimejivua gamba kama nyoka unavyosikia nyoka anavua gamba lake. Ngozi zinatoka ndugu msikilizaji, zile ngozi ambazo nilikuwa nipo nazo nilizo survive nazo kwenye maji zinanitoka, watu wananikimbia, watu wananishangaa, nimekuwa mtu ambaye kituko kabisa katika mtaa. Basi bwana, nikasema sawa, nitazoea tu. Kweli ikaenda yale mambo kweli mpaka nyumbani pale wakanisomea kisomo, kwa sababu kwa dini yetu tunavyosema mtu anapokuwa katika stage hiyo, yani watu wanajua umekufa, alafu mwisho siku umerudi, lazima kuna vitu ufanyiwe kisheria ili urudishwe tena. Yani ni kama ambayo watu walikata tamaa na wewe ili wakurudishe tena, kwa maana nikafanywa kisomo, alafu nilipofanywa kisomo nikanyolewa pale. Kwa hiyo watu wakawa wanakula kile chakula, karamu likawa linaliwa pale, alafu wanakuja kunipa kazi ya mimi. Yani hawanawi kwa maji. Wanakula karamu lile alafu wanakuja kunipa kazi ya mimi. Wanakula karamu wanakuja kunipa kazi ya mimi. Umeona? Basi ikatokea hivyo basi. Basi nikakaa wiki moja, mwezi. Kweli nashukuru hali yangu ikarudi salama kabisa, nikarudi freshi.
Nikawa nakula vizuri, nikawa ndo nyumbani na nyumbani pale mtaani kidogo wananipembejea kutokana na jinsi hali yangu jinsi nilivyozohofu. Kweli midomo ikaanza kupona vizuri, kupasuka pasuka hivi, nikaanza kupona, nikaanza kukaa katika hali yangu, nikaanza kufanya mazoezi kidogo kidogo. Na mazoezi muhimu, na mazoezi ndio yamenisaidia sana. Mazoezi yamenisaidia sana katika kiwango kikubwa kuniweka katika usawa.
Jembe limefanya mazoezi, tuko nalo studio hapa, liko ngirima, yani liko safi kweli kweli. Anaitwa Shabani, yuko ndani ya studio leo na namba nazifungulia sasa ya simu ni 0744937937, 0697937937. Namba zetu EFM ni nyepesi kweli za kupiga, 0744937937 na 0697937937. SMS 0621797455. Unaingia hadi WhatsApp unaweza kushare chochote. Sawa. Wale jamaa ambao wamepoteza ndugu zao, ulirudi kwenye kile kituo ambacho uliondoka pale Tanga kusema fulani na fulani jamani hawapo tena duniani?
Ndio. Mimi nilipofika nyumbani, nilivyotoka kule Kenya, nikapita Ororo pale nikafika nyumbani. Kufika nyumbani kwanza nilishangaa watu wananishangaa mimi. Mimi nilishangaa watu wananishangaa. Nikauliza vipi? Wakaniambia kwamba nyie si mmepata ajali, tumepata habari kwamba mmepata ajali. Kwa sababu chombo kilivyotoka Mkokotoni kilionekana, watu Mkokotoni walikiona kwamba chombo kinaondoka kinaenda bara. Kupiga simu usiku, bwana chombo fulani kimeingia? Hapana. Kiko wapi sasa? Kupiga Pangani, chombo fulani kimeingia? Hapana. Chombo fulani kimeingia? Hapana. Hawa watu wamezama. Hawajafika bara watu. Kwa sababu ukifika bara lazima ujulikane kwamba chombo fulani kimeingia leo na mzigo fulani. Kwa hiyo mimi nilipofika nyumbani nikapata kuambiwa hivyo, bwana tumepata habari kwamba chombo chenu nyinyi kimezama. Wenzio wako wapi? Wao ndo wananiuliza mimi sasa, wenzako wako wapi kwani? Mbona wewe tumekuona na watu washafanya matanga, washafanya mazishi. Wenzio wako wapi? Mimi nikauliza, mimi sijajua. Mimi nimejikuta tu nipo hospitali, tumesurvive nini? Wenzangu wenyewe pia nilikuwa niko nao, nikawaelekeza kila kitu. Sasa ninashangaa nyinyi mnaniuliza mimi, sijaelewa. Mimi nimewaelekeza kwamba mimi wenzangu nilikuwa nao wamefariki, kila kitu fresh nini? Umeona? Ndio nilivyoeleza. Sasa wao nilishangaa walivyokuwa wananiuliza mimi sasa. Wenzako wako wapi? Kwamba wao kana kwamba walikuwa hawajapata taarifa.
Hawajapata taarifa.
Unajua.
0744937937.
Unaona?
Livingstone Mkoa anasema Prosper au Baba Yasinta wa Kinondo Mabwepande anategea sikio. Usikivu hapo umenyooka kweli kweli. Ukitaka kumtingisha mtu ndio hapa sasa utafuta ugomvi. Shabani anasema pole sana. Shabani anakupa pole sana. Bwana Shabani, kati sema tu Shabani, pole sana, mpe pole sana jamaa. Naitwa Deo kutoka Manyara anasema bwana mpe pole sana kaka. Usipokee.
Asante sana, asante sana.
Watanzania ndio wanakushika sasa.
Asante sana.
Mpe pole sana Swaumu huyo kutoka Chanika. Ulisema kuna sehemu una imama wa kukufanyia kidogo kulainisha viungo au ndo atakuvunja viungo, kwa sababu sasa ukija huenda kilichokufanya unusurike ni kuna kwenye simulizi ulisema da niko na stress kiasi kwamba nataka mtu akunituliza stress.
Asante. Hapana. Hapana, niliongea.
Ushapata mtu maana kuna yupo.
Yupo. Yupo mke wangu naye.
Ili simu kwa sababu watu walisikia hizi simu zikipigwa hapo sio kasikia labda
Hapana.
tukupe faraja kidogo. Kwenye line hello. Ya kwanza inakuwa tafash, ya pili tunaenda hivi. Kwenye line hello.
Niambie mheshimiwa.
Come on, safi, nani huyo?
Hili ni pepo la wakali kwanza mguu target, si mwingine ni Marcus Anton aka Chege Chigunda na Tanga CD kutoka Boko pande fulani ya Cambodia jijini Dar es Salaam.
Asaje. Karibu sana baba.
Asante sana, asante sana. Bwana huyo jamaa nampa pole sana, nampa pole sana.
Asante sana, asante sana.
Bwana hii bwana, bwana kiongozi, sina la kusema na ila nakupa pole sana.
Ndio.
Kutoka Boko pande fulani ya Cambodia jijini Dar es Salaam ni Marcus Anton aka Chege Chigunda na Chalani.
Asante sana.
Pamoja sana Marcus Anton.